Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema nini kifanyike ajali za kizembe zinapotokea.
Nini kifanyike ajali za kizembe zinapotokea? Nchi yetu, katika nchi yoyote kunatokea ajali, katika usafiri kunatokea ajali, na tumetoka kuona ajali nzito kubwa ambayo imetokea hivi karibuni. Ajali za basi ya mikoani zinatokea sana na watu wapoteza maisha yao, watu wanapata vilema. Tukasema ajali inayosababishwa na uzembe tuzijue kwanza zinatokea vipi, na je tufanye nini inapotokea hivyo? Je, kuwe na fidia? Je, kuwe na nini? Watanzania wataongea.
Uzembe ni kutokuwa makini na kitu ambacho unachokifahamu. Maana mimi kama ni driver najua kabisa kwamba hapa nikikata kona ghafla kwa hapa nisababisha ajali. Ina maana hiyo nimefanya akili ya kizembe.
Au unaona kwamba kama sehemu kama ile kwamba gari limekuja limepita, wewe unataka ukate hapo hapo, umeona kwamba utasababisha ajali, huo nao ni uzembe.
Sababu ni kuto kujali, yani kuto kujali zile taratibu zake ambazo wewe unatakiwa, yani kama jamaa alivyosema kwamba hapo unatakiwa hapo ukate kona, wao usimame, yeye anapita.
Kuna mwingine labda hajui sheria.
Serikali yenyewe labda zile sheria wanakuwa hawazitoi ama wamezitoa lakini hawazifuatilii. Kwa mfano kama wewe chombo chako kina uwezo wa kubeba watu 200, umepakia watu 400. Ina maana pale ulipoanzia ruti ndio umepakia labda watu 300, ulishazidisha watu 100. Pana sheria pale na wanajua kabisa kwamba unatakiwa hichi chombo uwezo wake ni kubeba watu 200, wakakuruhusu. Ule tunaita ni uzembe, siwezi nikamlaumu dereva wakati tayari kulikuwa kuna serikali ambao wanasimamia.
Na dereva pia naye ajue gari yake kwamba ina uwezo wa kubeba kiasi gani.
Abiria anaangaliaga chombo kabla kusafiri. Wewe ukisafiri unaangaliaga chombo?
Siangaliagi.
Hata kama limechakaa vipi linaning'inia hivi unapanda. Sio uzembe huo?
Pale unachofanyika wewe ndo kata tiketi tu na bwana basi fulani. Muda fulani unaondoka. Hauwezi kwenda kuangalia basi.
Kucheki gari kwa sababu dereva alivyokabidhiwa kwa mpaka limefika stendi ni kwamba tayari ameshalicheki, tayari ni lizima. Kwa hiyo then unapopanda wewe kufika pale unakuta tayari limeshapakiwa. Kusema kwamba tuiname chini ya gari wakati mwenyewe umefuata pale ni chombo cha kwenda usafirini, huwezi kuinama. Kwa hiyo unakuta abiria wengi hatuangalii hilo tatizo.
Utaangalia kitu ambacho kinaonekana, lakini kile
Vigumu sana.
Yes.
kisichoonekana utakiangalieje?
Hapo. Unaweza kuangalia injini
Mara nyingi ajali za kwa mfano ni matairi.
Basi inama chini ya gari uangalie.
na breki. Unaiangalia
Sawa, mara nyingi zingine ni pancha. Sasa tairi unaona kipara, unapanda.
Labda ball joint imeharibika kwa ndani.
hapo sasa.
Sisemi kwamba uwe fundi, lakini vitu vidogo vidogo kama matairi jamani. Hiyo si ni kitu cha kwanza unaangalia.
Unachunguzaje? Unachunguzaje?
Unaangalia
Kwa mfano kama stendi ya basi pale Ubungo, kuna ma vehicle inspector wako pale. Gari ikifika tu pale wanaangalia nje bodi, wanaangalia angalia, ya wanaangalia, wanasema hapo wameshakagua tayari.
kabla ya safari.
Wanaangalia angalia, wanajua okay, unaondoka. Lakini sasa najua kwamba pale ameangalia kitu gani.
Ndio kazi yao.
Unaona, hawezi hata kumwambia kwamba hebu piga resi kidogo nisikie mlio au fanya hivi na hivi au aingie chini achungulie kwamba hizi bimu zimezikoje, hamna. Unaona, kwa hiyo huo ni uzembe wa kutotimiza wajibu wake mtu mwenyewe.
Sasa swali, inapotokea ajali bibi, fidia ilipwe au nani alipe au iwe kama sasa hivi tumekuja
Hiyo ndio loliacha sasa.
Mimi ninachosema wale watu walipwe.
fidia
Ndio maana ile inaonekana kabisa kwamba uzembe ulitendeka. Kwa maana kama kitu wame overload na ilikuwa inajulikana, kama ni sheria ni watu 200 na wametangaza kulikuwa na watu 600, uzembe ni wa nani? Hapo alipo mwananchi ya waliobaki walipwe fidia.
alipwe nani sasa? Wale ndugu waliobaki na nani?
Yaani hiyo sheria ipo wazi kwamba umepata ajali kwenye chombo changu ulichokuwa unakitumia, kwa sababu yeye nadhani huo ni uzembe wake, hata kama uko uzembe wake, lakini kwa vile mimi tayari nilishakulipa wewe nikakitumia chombo chako, basi leo nimekuja kupata matatizo kwenye chombo chako, basi unatakiwa unilipe.
Ya kusema
Unavuka unaenda Iringa kwenye ule milima, umekwenda Mbeya, kuna sehemu pale kuna milima imekaa hivi. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu nguvu zake katoka lijiwe likatoka kwenye barabara kwenye basi pa likasababisha ajali. Sasa mimi mwenye usafirishaji nakosa gani hapo? Bado nilipe wakati
dereva hakuwa makini, si unaona linapotokea?
linatoka juu, unaonaje?
Unaangalia linapotokea.
Lakini kwa vile ni sheria, sasa itabidi tu ulipe.
Ulipe.
Sheria, tunafuata sheria.
Kama kweli kosa limetendeka kwa huyo dereva na huyo dereva ameajiriwa na mwenye mali yupo, basi wanapaswa kulipa.
Nadhani pia hii sheria kama itatumika ipasavyo, pia na hizi ajali zitapungua.
Kwani watu watakuwa makini zaidi.
Watu watakuwa makini na wale wafanyakazi wanakowaajiri, na wale wafanyakazi watakuwa makini na kazi zao.
Sio kwamba watu wataanza sasa wakati wa kuchimba dawa, mtu anajua kuna mambo ya malipo, anashuka kwenye ngazi anajiangusha. Nimeanguka kwenye basi lenu, hii kazi yenu mbovu.
Hiyo ishawahi kutokea?
Kupata inaweza ikatokea
Jamani, ilishawahi kutokea mtu anajiangusha basi?
Sidhani kama inaweza kutokea kwa sababu
Hajawahi. Hajawahi.
mpaka iwe ajali.
nikwambie, Yaani nikwambie ule uhai kwanza utaupata wapi wa kuchezea? Yaani uingie kwenye gari afu unafikiri utatoka tena mzima? Haitawezekana kitu kama hicho.
Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi na mada inaendelea. Kama ndio runinga yako, tunaongea kuhusu fidia, usafiri na uzembe. Inapotokea ajali kutokana na uzembe na nini, watu walipwe au wasilipwe. Tumeangalia uzembe ni nini, na sasa tuangalie suluhisho. Tufanye nini inapotokea ajali, malipo yasilipwe, na wananchi wanasemaje?
Panapotokea ajali, wananchi wale waliopata zile ajali, serikali isimamie, walipwe haki zao, na hizo fidia wanakazolipwa tuseme, yani kama kifuta jasho hivi wapatiwe kifuta machozi, kwa sababu huwezi ukalipa uhai wa mtu.
Kifuta machozi tuseme.
Unajua kuna ajali zingine inakuwa ni bahati mbaya. Inawezekana kabisa hata abiria mliomo mle mnaweza mkashuhudia kweli kabisa hii ilikuwa ni bahati mbaya. Lakini kuna katika hali kama hiyo bahati mbaya, kwa upande wa fidia inabidi tu iwe hivyo kwa
Katika hali kama hiyo, bahati mbaya.
Si kuna sheria?
sababu ndiyo, lakini haijachanganua.
Kwa hiyo bahati mbaya napo mlipwe.
Nadhani itakuwa ni kazi ngumu kuchanganua kwamba hii ilikuwa ni ajali ya bahati mbaya, hii ilikuwa ni ajali ya kizembe.
Sawa, ma investigator wakafanya, ma inspector wakasema ilikuwa bahati mbaya.
Kama ndo ikiwa ni hivyo, basi lazima kifuta nani machozi kiwepo.
Sasa kusema bahati mbaya alafu tena upewe kifuta machozi atakupa nani sasa?
Lakini kuna sheria, si kuna sheria?
Waniwezeshe kuishi, maana kama ni sitaweza kufanya kazi nitakula wapi?
Na inabidi kwamba alipwe, sio kulipwa kusema kwamba analipwa kwa sababu ya labda vipi, kama anakuwa na majukumu yake labda na watoto, umeona, kwa wakati huo anaumwa atawaendeshaji, umeona, inabidi mtu achukue jukumu hilo kwamba aangalie mpaka mtu atakapopona, atakapoanza kufanya harakati zake za hapa na pale, ndio achana naye.
Kama yule amekufa, ndio amekufa sasa.
Sasa tuseme ndo
Kama amekufa na familia yake ipo, hapo itabidi zifuate taratibu kwamba yeye alisababisha ajali, anafanyaje mpaka hii familia iweze kuishi.
Hiyo bahati mbaya sio ya kizembe.
unajua neno bibi, neno zito sana kusema kuweza kuishi. Kuishi ni muda mrefu, labda na watoto wa miaka 7 na mke wake binti ndo ameolewa mbichi bado miaka 20. Kuishi inamaanisha miaka 60 ijayo.
Miaka 60.
Mimi kuna mtu nishe kuona kwamba alimgonga, kuna mzee mmoja, mzee naye alikuwa na familia. Kwa hiyo mtu aliyemgonga yule mzee alilea ile familia, akasomesha wale watoto, yeye kwamba alichofanya, akasomesha wale watoto mpaka walipofikia walivyokuwa wakajitambua, baba alikuwa na moyo, wakaja walipojitambua ndo akaachana nao.
Yule mzee aligonga alikufa au
Huyo mzee alikufa, umeona, lakini ndo wakaja wakaachana, lakini hao watoto sasa wakamchukua mzee kama ndugu yao.
baba yao?
Ehe.
Sasa hiyo kwa hiyo iwe hivyo.
Yani kama inawezekana, lakini kama haiwezekani inabidi sasa hapo si nisemeje yani.
Binadamu.
Ubinadamu tu utumike.